Constable.
Kuna tofauti? Tuongee tu, tuongee friendly. Hata na nyinyi CCM, commentini hapa. Mnaonaje? Mna enjoy life? Wafanya biashara mna enjoy life? Eh? Tuongee, yani tusiongee kishabiki. Sijui unanielewa, kwa sababu kuna wakati mwingine wakati tunaongea tuongee friendly. Kwa sababu nikwambie tu ukweli, mimi sijaja kwenye media huko kwa ajili ya kutafuta fame. Hainisaidii chochote, nikwambie tu ukweli. Ningekuwa hata mfanya biashara niko huru hapa, ningesema okay, hawa watu watanisaidia kwa sababu ya nitatangaza biashara. Lakini nikuulize sasa hivi mimi, okay, umaarufu mimi unanisaidia nini? Yaani tuongee fact tu, tuongee mwanaharakati yote ambaye yuko hapa. Wewe umaarufu sasa hivi unakusaidia nini? Zaidi sana umenunua kifo. Kwa hiyo mimi nawaambieni kwamba Watanganyika, mkiona wanaharakati wanawapigania, watieni moyo. Hao ni watu wana moyo na nyama kama nyie. Ni kwa sababu tumeletwa kwenye majira haya. Rudi TZ basi. Sikiliza wewe, mimi niko Ulaya kabla hata ya harakati. Manisikia wewe Bumunda? Mimi niko Ulaya kabla hata ya harakati. Kuna watu wanatafsiri vibaya, wanadhani kwamba tumekuja Ulaya juzi, tumekimbia kwa sababu ya nani. Kama unadhani ni rahisi, na wewe sema ni mwanaharakati afu uje uone kama utakuja kirahisi. Sijui unanielewa? Nimeanza kuja Ulaya tokea 2017. Sawa, 2017. Kuja narudi Tanzania, sema mara ya mwisho this time nimetoka Tanzania 2021. Ndio muda mrefu sana ambao nimenani. Hata babangu mwenyewe sijamzika. Imagine. My father. Na siishi kama mkimbizi, unaelewa eh? So nikiangalia life la nyumbani, mambo ambayo tuko nayo, alafu jinsi tunavyopelekwa, mwanangu, inasikitisha. Mimi nikiangalia maisha yenu nyie, nikwambie, saa nyingine najiangalia mimi nasema okay, at least mimi naenda kila asubuhi nikiamka naenda kazini, naingiza chochote. Unaelewa? Hata kama sio tajiri, lakini at least naweza kulipa kodi, naweza kumtunza mtoto wangu, naweza kuhudumia familia yangu, unaelewa, kwa sehemu. Lakini sasa wewe umesoma, hauna kitu yote. Kuna video moja nimeipost nani? Nimeipost Instagram, kaisikilize. Kaisikilize hiyo video. Wasomi. Kwa hiyo mimi sijaja Ulaya kwa sababu tunakimbia eti nani? Mimi sio mkimbizi. Hichi nitakwambia leo na kesho. Mimi niko na passport yangu ya Tanzania na iki expire nita renew kwa ubalozi wote ambao nitakuwa kwenye nchi yote nitakuwepo. Kwa hiyo sijaanza kuja Ulaya eti kwa sababu ya nimekimbia harakati, no. No. Nimeanza kuja Ulaya toka 2017. Ndio mara ya kwanza naingia Ulaya. Kurudi nyumbani, narudi nakuja tena, naenda hivyo kwa ajili ya kutafuta maisha, kupambana. It's all about life. Husikiki. Jamani, eti sisikiki? Jamani, sisikiki au ni Solana anatumia nani? Anatumia Infinix. Wapendwa, ongea, nasikika sisikiki? Nasikika. Solana, badilisha simu. Badilisha simu, badilisha simu. Dr. Harris, ni aje ndugu yangu? Good to see you, brother. Good to see you. So ukimwona mwanaharakati yoyote anaongelea habari za haki, ngoja niombe kitu kimoja ambacho hamtaki kukielewa. Na hichi kitu nitakirudia mara kwa mara. Mimi sijawahi kumtukana Samia kama watu wanavyo claim. Mimi sijawahi kumtukana Samia. Ila nimewahi tu kuongea ukweli kuhusu kitu ambacho Samia anakifanya. Sio kosa kusema Samia hana credibility ya kuongoza nchi. Sio kosa. Kusema Samia hana akili ya kuongoza nchi ni kosa? Sio kosa. Kwa kama kosa langu ni basi ni nyongwe. Kama liko kwenye katiba lakini mninyonge kikatiba. Lakini kusema Samia kichwa chake ni kama kichwa cha mwenda wazimu sio kosa. Na sijamtukana, ni kweli. Kwani kuna wenda wazimu jamani? Au jamani, au hamna wenda wazimu? Shida yangu mimi ni kwamba maneno yangu tu yanakera basi. Nimesema kwamba Samia ni tumekabidhi nchi mwenda wazimu. That's it, na hatukujua maskini ya Mungu. Jamani, kosa langu mimi ni kusema tumekabidhi nchi kwa mwenda wazimu. Ni hana akili. Empty brain.
Kwa sababu kwa mtu mwenye akili timamu, ngoja nikwambie kitu moja. Unajua Watanzania wengi, okay, tunaamini kwenye maisha kwamba Mungu anapanga. Mungu anapanga, wanadamu wanapanga. Tunaamini kwamba sio lazima usome sana ndio uje ufanikiwe. Lakini sio kwenye kuongoza nchi. Kwenye kuongoza nchi lazima usome. Lazima usome. Sio, unanielewa? Kwenye kuongoza nchi lazima usome. Tusidanganyane. Hoja kutuambia kwamba sikusoma sana. Hata sikufanya vizuri sana form 4, unataka kutuambia kwamba tunaweza tukaongoza nchi kibahati bahati. Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Chazi, mimi nina akili kushinda hata Samia, na darasa la saba, lakini I can lead people. Zum Teil. Nimekwambia Kijerumani kwa sehemu. Sio, unanielewa? Kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kudaiwa kwenye haya maisha. Nakwambia ukweli, hakuna mtu ambaye anapenda kudaiwa. Sio, unanisikia? Mimi nakwambia ukweli. Hii nchi imekabidhiwa, I mean, hata kama Magufuli, kama nikopo wanasema ni kwa sababu walimpush Magufuli yeye kuwa makamu wa rais Samia. Lakini I want to tell you and I want to assure you, ingekopo ni nguvu ambayo iko, sema ni kwa sababu chama chao kinaongozwa pia kwa katiba na yeye alikuwa mwenyewe Magufuli, lakini na uhakika asilimia 800 Magufuli kama angeambiwa, sidhani kama alimkubali nani kuwa makamu wake, sidhani. Sidhani, nakataa mpaka kesho, nakataa. Tukiambia Samia hana akili, mnasema kwamba tunamtukana. Kutokuwa na akili sio dhambi. Jamani, tunatofautiana. Mungu ametuumba katika mazingira, katika nani tofauti. Kutokuwa na akili sio dhambi. Kuna dhambi nyingi zimekuwa mentioned, lakini sio kutokuwa. Guys, si tumeingia loss mzee. Tuna hasara kubwa kuongozwa na mtu kama Samia. Sio kwa sababu ni mwanamke, sio kwa sababu ni Muislamu, no. Ila ni hana akili. Tunaongozwa na kinondo. Tunaongozwa na kinondo, na mimi sintaacha kauli mpaka naingia kaburini. Hata ukinishika hivi ni bunduki hapa. Naambia ni kweli tunaongozwa na kinondo mazee. Kwa sababu kwa rais yoyote yule lazima cha kwanza ujue kwamba nchi za wenzako wanatumia, hata kama ni kadi hizi pesa, ujue wanatumia pesa gani, ujue wanafanya nini. Ndivyo jinsi marais wanaofanya. Lazima usearch nchi za wenzako lazima uwe na information ya nchi fulani. Kuna nchi 100 na duniani, lazima uwe na nchi, lazima uwe na nani? Lazima uwe na information ya nchi fulani, lakini huwezi kuja mbele za watu kwenye kadamnasi unawaambia watu habari za eti mafuta lita moja dola 8,000. Man, hata kama ni kukosea, eti kuja kuambia kwamba mafuta lita moja ni euro 6,000. Hata kama ni kukosea, yani kwamba uko na watu wa namna gani? Mazee, si vitu vingine havihitaji hata ushabiki. Hata kama ni kukosea, kweli lita moja 8,000, dola 8,000. Subhanallah, milioni karibia 20 na eti lita moja tu, hata information hiyo umeshindwa, unakuja kulishwa matango pori na unakubali. Tunaongozwa na kinondo. Tunaongozwa na kinondo. Ndio maana hata kuua kwake ni kawaida. Mtu mwenda wazimu kuua kwa ajili ya kuchukua mali kawaida sana, kwa sababu anapoteza nini? Watoto wake wote wako kwenye wako wanaishi vizuri, wanalindwa. Abduli analindwa na polisi wa Uarabuni. Alindwa hata na polisi hata wa Tanzania, analindwa na polisi wa Uarabuni, na hizo hela zinatumika ni kodi zetu. Sasa kosa letu ni kuzungumza kwamba tunaongozwa na Taira. Mungu atunusuru. Ila I'm sorry kuambia CCM kwamba mmeshapoteza ile ladha ya ninyi kuongoza nchi. Hamna tena. Mtatumia nguvu kubwa sana, lakini niwaambieni ukweli, hakuna Mtanzania ambaye anawapenda CCM. Mnajipenda nyinyi wenyewe. Yaani sikiliza, hata wale milioni 14 ambao mko kwenye hicho chama, sijui milioni 12, sio kana kwamba ni wengi wapo hapo kwa ajili ya maslahi, lakini nikwambie ukweli, ile mapenzi kama mapenzi ya chama yameshaishaga siku nyingi. Mimi sinaongea na watu wa CCM wengi, naongea hata wakuu wa mikoa, naongea na wakuu wa wilaya, ni marafiki zangu. Sitakwambia ni wakina nani, lakini wengi wao ni marafiki zangu. Na mwingine unaweza kukuta yuko pale juu ana wakashifu Chadema, lakini ukweli sio kwamba anapenda CCM. Unanielewa? Sio kana kwamba wanawapenda CCM.
Kwa sababu unajua kwa sababu gani mapenzi yanapungua? Mtanganyika Alice S Chris. Unajua kwa sababu gani mapenzi yanapungua? Ni kwa sababu wale watu ambao wana kadi ya chama, kwa sababu wengi wao pia ndani ndani kule kule wameshadhurika na familia zao nyingi pia na wenyewe pia wamekufa. Kwa hiyo kwenye hii nchi huwezi ukasema tu ni Chadema wameathirika au na ambao hawana vyama, ni kila mtu ameguswa na CCM. Kwa kama ni madhara, hakuna mtu ambaye anasema kwamba ambaye ameescape. Kama ni madhara, hakuna mtu ambaye ameescape madhara ya CCM. Wako wengi. Ndio maana tunaita jamii ya Watanganyika wengi kwa ajili ya kukomboa nchi yao. Mimi siko tayari kufa nchi ikiwa nani, yani nchi iko stranded. Hapana. Labda kama sikuitwa na Mungu kwenye hizi harakati. Mimi nakwambia hivi, mimi I don't care about fame. Umaarufu. Kama unadhani kwamba tunapigania umaarufu kwenye kifo, na wewe njoo upiganie upate hiyo upate umaarufu vizuri. Ila unapoona wanaharakati wanakuja huku, watie moyo, waombee, because hamna kingine ambacho unaweza ukawaofa wanaharakati zaidi ya kuwaombea tu. Niliona video moja Mwingira nani sijui anaitwa Mwingira huyu aliongea nani maneno mazuri sana, afu na mimi nikayapenda. Huyu mzee huyu, nafikiri kuna mtu mmoja alinitumia ambaye anatoka kwenye kanisa lake hilo. Huyu hapa.
Na hekima
And they that be wise,
ambaye ile nimesoma kule
Huyu mzee huyu.
that I have read that other side
katika Zaburi.
Msikilize vizuri.
in the book of Psalms, permanent.
Unajua anga lina uzuri wake.
You know, the firmament had its beauty.
Kwa wale ambao mnasali kwa huyu mzee, mwambieni Nuru anasema asante sana.
Anasema na hao waongoza wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele.
They that turn many to righteousness are
Msikilize, ameongelea wanaharakati.
Kuna watu wengine hawajaokoka kama wewe,
light forever and ever. There are people who are not saved like you,
lakini wanapigania haki za watu wengine katika ulimwengu huu.
but they're fighting for the rights of others in this world.
Hawajaokoka kama wewe, hawaneni kwa lugha kama wewe, lakini Mungu amewaweka kwenye nafasi ya kutetea haki za watu wengine,
They are not saved like you. They don't speak in tongues, but God has set their position to fight for other people.
nao watang'aa.
They will shine.
Siku hizi wanaitwa ni wanaharakati, wawawekee jina lolote, lakini watu wote wanaopigania haki
Whatever you call them, the activists. People who are activists,
wana neema ya Mungu ndani yao inayowasukuma wafanye hicho wanachofanya.
they have grace of God in them that pushes them to do what they are doing.
Watu wengine wanawazia wanaambia ni wanaharakati.
There are people who despise them, they are activists.
Sio wanaharakati wale,
They're not just activists.
wanasimama kutetea haki za wengine wasioweza kujitetea.
They stand firm to fight for the right of others who cannot fight for themselves.
Kwa hiyo wale ni watumishi wa Mungu.
Those are servants of God.
Hebu sema hao ni watumishi wa Mungu,
Say, those are servants of God, the activists.
hawajaokoka kama wewe,
They are not saved like you,
lakini wanasimama kwa heshima ya Mungu,
but they stand firm for the honor of God.
na Mungu anawatia nguvu kusema.
And God strengthens them to speak out.
Wanakamatwa, wanatiwa ndani, wanapigwa viboko, wanaonewa, wengine mpaka wanauawa,
They are robbed, taken to prison. They are intimidated, others are even killed.
lakini hawaachi.
But they don't stop.
Kwa nini?
Why?
Nimepewa warning hapa, ngoja ni ya pili.
Ni utumishi.
Because that is the service they give.
Wanaitwa watumishi wa haki.
They are called the activists of righteousness.
Kwa hiyo wanasimama kutetea haki, wanateseka si kwa sababu wanapata milioni 1 au wanalipwa.
They fight for the right. They go through affliction, not because they are getting a dime.
Hapana, hakuna anayewalipa, Mungu ndio anayewalipa.
No one pays them. Only God who pays them.
Kwa hiyo hii dunia
Anaitwa Nuru nani huyo?
This world
ina watendakazi wa Mungu,
Huyo anaitwa nani? Anaitwa Mwingira.
has the workers of God.
Anaitwa Mwingira.
wako akina sie na wako hao
There are people like us and the activists.
wanatetea haki za wengine.
They are not shying.
Siku hizi wanaitwa ni wanaharakati, wawawekee jina lolote, lakini watu wote wanaopigania haki
Whatever you call them, the activists. People who are activists,
wana neema ya Mungu ndani yao inayowasukuma wafanye hicho wanachofanya.
they have grace of God in them that pushes them to do what they are doing.
Watu wengine wanawazia wanaambia ni wanaharakati.
There are people who despise them, they are activists.
Sio wanaharakati wale,
They're not just activists.
wanasimama kutetea haki za wengine wasioweza kujitetea.
They stand firm to fight for the right of others who cannot fight for themselves.
Kwa hiyo wale ni watumishi wa Mungu.
Those are servants of God.
Hebu Sema hao ni watumishi wa Mungu,
Say those are servants of God, the activists.
Not approved, why?
hawajaokoka kama wewe,
They are not saved like you,
lakini wanasimama kwa heshima ya Mungu.
but they stand.
Kanisa lake liko wapi? So unasikia, unapoona wanaharakati hamna kingine unachoweza kuwaofa, kwa sababu hao watu wamepigwa mawe sana. Sisi tunapigwa mawe, lakini bado tuna stand na nyie. Unasikia? Na kuna mambo mengi sasa hivi serikali inaanza kuyafanya, serikali ya haramu inaanza kufanya kwa sababu ya sauti ya wanaharakati. Unanisikia? Kama niliweza kuzungumza kuwatetea wale JWT, I mean JKT wale ile jeshi, na wakawa wanapigiwa simu, wakawa wanaulizwa mko wapi, mko wangapi? Sasa imagine. Kwa hiyo tunajua sauti ya wanaharakati ina nguvu sana. Ndio maana mimi sijali nikiona mtu anakuja anatukana, unakuja hapa, mimi najua ni kimbwenelei tu ambao hujielewi na umerogwa, hujui nini ambacho inakupasa kufanya. Ila kwa mtu ambaye anajielewa vizuri, lazima atajua kwamba hii nchi inahitaji ukombozi kwa gharama yoyote ile. Ni kwa sababu hatuna bunduki tu. Unanisikia? Ni kwa sababu hatuna bunduki, lakini watu wangekuwa wanaruhusiwa kununua bunduki, hakuna Tanzania ambaye angeonewa. Nakwambia ukweli. Wallahi lazim. Kama watu wangekuwa wanaruhusiwa kununua bunduki Tanzania kama Marekani, nakwambia hakuna polisi angethubutu kuinua mkono kwa sababu zingeumana. Saa nyingine imesaidia sana. Imesaidia. Lakini ndio hivyo tena, watu wanaendelea kufa. Kwa imagine mtu anakuja na kukwapua tu pap. Kwa sababu eti yeye tu ana nguvu, anakukwapua tu pap, anaondoka na wewe. Na katiba hairuhusu hicho kitu, hairuhusu. Katiba haitaki hayo mambo, mtu kuchukuliwa kinyume cha sheria. Lakini Samia ndo anaruhusu watu wachukuliwe. Wewe niambia eti wewe ni rais, eti kwamba unajali wananchi wako, afu watu wanauliwa, afu umenyamaza kimya, afu uniambia kwamba wewe ni rais. Uchumi ni mbaya, maisha ni magumu kwa watu, afu uongei chochote. Utakachokuja mbele unakuja unawaambia watu unazidi kusema kwamba Watanzania sasa hivi tunapiga hatua. Unapiga hatua wakati watu wanateseka. Unapiga hatua na mamako au na babako. Unasema tumepiga hatua na wakati watu hata milioni 3 hakuna. Mtu mlo mmoja wenyewe anapambania usiku na mchana. Pasi ndefu. Mtu akija akila asubuhi mpaka usiku tena. Tena usiku wenyewe saa ngapi? Usiku wenyewe saa ngapi unajua anakula? Ni katikati ya usiku. Wewe huwezi kuelewa kwa sababu wewe kwenu si mboga saba. Alafu wewe kwenu si nani, si biashara yenu inaongozwa na CCM pia, mmepata nani ulinzi kidogo kwa CCM. Kwa hiyo wewe huwezi kuelewa ya mambo. Huwezi kuelewa. Huwezi jua kwamba kuna Watanzania wanakula mlo mmoja tu. Akishakula asubuhi tu pap, anakula tena saa 6 usiku ili kuvuta ule muda ili njaa isimpige sana. Kwa hiyo ukiona tunazungumza hapa, mimi niko mbali. Of course mimi niko mbali. Lakini ninachowaza kuhusu nchi yangu ni tofauti na unavyowaza wewe. Kwa sababu sijaangalia mimi tu, nimekuja kuangalia kizazi changu baadaye kinakuja kuishije. Kinakuja kuishi kwenye nchi ya watu waizi. Mwanangu atakuja na elimu, anakuja kuwa na elimu kubwa. Eh? Alafu akiangalia rasilimali ambazo ziko hapo hazimsaidii chochote. Anakuja kusoma Tanzania, elimu yenyewe haimsaidii chochote, anaingia kwenye soko gani la ushindani? Eh? Nyewe wana vyuo, hizo elimu ambazo mnachukua huko vioni, ni kujua kuongea Kiingereza tu ndio mnaona kwamba mmesoma? Eh? Au title kwamba nachukua masters, nachukua degree, nachukua sijui PhD. Ndio kitu ambacho nataka watu waseme kwamba mwanangu anachukua PhD ya uchumi, sijui anachukua masters sijui ya DD, sijui anachukua na nini nini hizo, hivyo whatever you call it. Ili tu watu wafurahi kwamba oya kakaangu anasoma, apiga nini, anasoma chuo fulani, ili tu watu wa enjoy. Yani inakusaidia nini? Inakusaidia nini ukishamaliza na bado unakosa kazi? Okay, utapewa mtaji wa kujiajiri, kodi ni kubwa. Baada ya mwaka mmoja unafunga duka, inakusaidia nini? Nimekwambia ninyi wanafunzi wa vyuo ambao pia mnaenda kumaliza. Niwaambieni kitu. Mnamaliza huko, mtakuja kukutana huko na wale watu ambao Wako huku mtaani ambao mwingine ulikutana naye ni mshikaji unapiga naye story hapa anaendesha mkokoteni. Vita itaanzia pale ambapo wewe una masters. Alafu unatafuta kazi mwaka wa tatu hamna. Utaanza kupigana na ufahamu wako. Mshikaji wangu anaendesha mkokoteni lakini ana mke na watoto. Ule mkokoteni anaoendesha kwa ajili ya kubeba hizi hata kama ni takataka, unanielewa eh? Lakini ana uhakika kupata 2000 3000 wa kupeleka kwa familia yake wakala. Siku inaenda. Wewe hauna hata shilingi 10. Vita inaanzia kwenye ufahamu sasa. Au na mimi nichukue mkokoteni, watanionaje na degree? Au nichukue niuze karanga, watanionaje na degree? Au nichukue, sio rahisi unavyofikiri. Ndio maana tunaita jamii ya Watanganyika wengi waweze kusimama na kuzungumza habari ya nchi yao, wasikae kimya na kusubiri mpaka nchi izame kabisa. Tunaenda kwenye maandamano mwezi wa 9, mwezi wa 10 tarehe 26, tarehe 29. Maandamano haya ni maandamano ya amani. Kama unadhani kwamba hii haikuhusu, mwanangu, unajidanganya sana. Sasa hivi degree masters hapa tizini zero. Zero. Unapiga zako degree, unapiga zako thank you so much Eddie. Unapiga zako degree, unatafuta kazi, hamna kazi. Unakuja kitaani unakutana na Doto Magari, anakuambia wasomi hai. Afu anashika hela hivi anakuringishia hizi, anakupiga nazo usoni pa pa. Anambia wewe si ulisoma wewe, elimu yako inakusaidia nini? Life has no balance, my goodness. Jesus help us. Haki ya Mungu. Nikiwatazamaga mimi nacheka sana. Mimi na marafiki zangu wengi sana. I got so many friends ambao wamesoma. Wamesoma na wengine walikuwa wanapiga wanapasua sana. Lakini nikikaa nao nikiongea nao hivi sasa hivi wamezeeka kinoma. Na walikuwa very bright, walikuwa vizuri. Si unanisikia? Walikuwa vizuri sana. Yaani umwambii chochote, umwambii chochote darasani. Umsogelei hata 20 bora umsogelei. Yeye anasimama pale akishika ya kwanza, ya pili, ya tatu. Akishika ya tatu kwanza analia sana, anasema nimefeli. Hanywi mpaka maji mpaka kuja kubembelezwa, utakuja kufaulu next time, always next time. Umsogelei, yuko vizuri kitaaluma mzee. Lakini ukiwatazama sasa hivi life has no balance. Sasa hivi anapambana. Yuko zake kwenye miwa huko anakata miwa TPC. Man, nikiwatazama mimi saa ingine nasikia uchungu sana. Sasa elimu tunazochukua zinatusaidia nini? Mwanangu, kama unasoma, unasoma tu kuondoa ujinga, lakini kwa upande wa Tanzania unasoma upate kazi, hauna connection. Wewe ni kama mimi tu ambaye hata nikipigwa push tu pap, nikiangukia mtaroni hakuna atakaye nililia. Mwanangu, achana nayo, haikusaidii chochote. Haikusaidii chochote, nakwambia ukweli, sitakudanganya. Kwenye serikali ya Samia, kichwa kinondo. Maana Samia ni kichwa kinondo. Sina neno lingine la kusema zaidi ya ni mwehu. Nitaanza kampeni ya kwanza kuambia kama unasoma chuo na baada ya kusoma utakuja kutapambana na hamna kazi yoyote, achana na hiyo kazi. Kawe winga kama Doto nani, kama Doto Magari. Kawe nani, siku hizi kuna kazi nyingine wameiunda huko nani. Hiyo kazi inaitwaje hiyo? Nimeona mwanya anapambana na anaitwa mahaipa, sijui mahaipa ni mahaipa ni nini, I don't know. Kumbe kuna watu, yani ajira ni ngumu mpaka watu wanatunga ajira zao. Alafu anasema mwanangu tumepambania sana hii. Tumepambania sana, umepambania kuwa chawa. Umepambania kuwa chawa kwa ajili ya kumsifia mwanaume mwenzako. Yaani umekaa zako mahali mtu anakuja na hela zake baa, yaani unamsifia mtu kwa ajili ameandikwa jina pale juu, unamsifia mtu. Ndio maisha tuliofikia haya. Alafu nasema eti hii ndio hii ni ubunifu, hii ni ajira ambazo zimetungwa. Kuwa hyper, eh? Kuwa chawa, lazima umsifie mtu, umepoa. Umepoa tajiri, kifa uozi, unuki, eh? Majina yote ya kishenzi shenzi, kipuuzi puuzi. Piganeni nchi ndugu zangu. Piganieni nchi, tuache uoga.
Nyerere alisema kwamba hakujua kama alikomboa anasema kwamba yeye hakupigania taifa la watu waoga. Nyerere alisema hicho kitu, hakupigania taifa la watu waoga. Tukisema wote tunaogopa, wewe unadhani tunakoelekea ni wapi? Let's talk. Tukisema wote tunaogopa, nilisema Nepali wamepambana mara 21. Umeelewa? Mara 21 hawakuwahi kukata tamaa. They are there. Yaani ndio ile unaambiwa pray until something coming. Ndio ile. Yaani wamekaa pale pale, wamefocus. Hata kama tutafanyaje watatubeza, lakini tunastiki pale pale, hatutaki utekaji, hatutaki Samia aongoze nchi. Yaani tunastiki pale pale. Tuna focus. Mbona mwanangu, mbona ukimtaka msichana fulani, mbona una focus sana? Unaingia mpaka kwenye hatari, unavuka ukuta. Eh? Yaani mpaka saa nyingine unawaza, mwanangu nilipita pale kuna mbwa wengi vile na sijaogopa kwa sababu ya umalaya tu. Sembuse nchi. Kwani nchi sio kitu kikubwa sana ambao tunataka kupambania? Napiga gym mwanangu, kifua hicho nini eh? Kwa ajili ya kuinteract na wasichana tu. Kamba pambania nchi, unaogopa. Unakuwa busy tu kwa watu, unajua nini. Lakini baadaye ukisikia habari za haki, unasikia mwanangu haya mambo sio mambo yangu hayo. Eh? Ndugu zangu, tunapambana kwa sababu ya nchi yetu, hamna kingine. I'm telling you. Hamna kitu ambacho tunakipata. Zaidi sana, zaidi ya matusi, zaidi ya kutukanwa, zaidi ya kudhara, ya kukashifiwa. Unaelewa? Wewe imagine unapigania nchi afu bado mtu anakuja anakuita shoga. Yaani tabia zake anakupa wewe. Imagine. Tunapambania Watanganyika. Unapambana usiku na mchana, ukija ukiibuka tu unakutana na story kwamba ha shoga, shoga, shoga. Sasa unajiuliza hii ina maana okay, ningekuwa kwa kumbe ningenyamaza kimya, hizi matusi zote kumbe zisingenikuta eh. Na maana unakuta wengine wanarudi nyuma. Lakini nakwambiaje, kama ni mwanaharakati umeitwa na Mungu kwenye hizi harakati, hautarudi nyuma. Utastiki hapo hapo. Regardless watu watakutukana, watakwambia nini, watakupa majina yote, utasimama hapo hapo. Yaani ndio maana mtakuta unatukana, ndio kwanza nitatafuta video moja, nitatafuta nyimbo moja kali nitaimba na kumtukuza Mungu. Alafu na Mungu anatukuzwa kinoma. Yani sio unaelewa eh? Niko hapo tu yani kumtukuza mfalme wa wafalme, Jehovah Rapha. Omniscient, omnipotent. Mungu aliyesimama juu ya majira na nyakati. Hapo tu. Mimi unafikiri mimi unanitisha? Wakati ukinitukana shoga, jiji mwanangu, yani hiyo inaniongezea nguvu na kukuombea sana na kugundua kwamba kumbe tunapambana na kumbe tunatetea mataira mengi sana. I know later tutakuja kushikana mikono na tutaenjoy. Kariri maneno yangu. Mimi naitwa Nuruvazi Mtanganyika halisi. Kariri maneno yangu. Kariri maneno yangu. Kuna mshikaji yule anaitwa Sami, anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyu ambaye alifanya interview ya nani ya huyu jamaa alikatwa makalio wa CCM, anaitwa nani? Kazungu. Kuna mshikaji wa BBC anaitwa Sami, anaitwa Sami nani? Huyu Sami nimeambiwa nimwambie awe makini, wanaweza wakaja wakambeba. Kama mnaweza mkampata Sami mkamwandikia, mwambieni Sami awe makini. Wanaweza wakambeba yule ambaye alimfanyia interview Kazungu.
Hizi bilioni 700 zilizoibiwa na TTCL na hizi bilioni 700 za shirika la ndege na hayo matrilioni, tukiyakamata yale mapesa yakaingia kwenye benki zetu, mtapata kukopeshwa. Nyie mabinti mtakopeshwa, wote mtakopeshwa, zile hela ni nyingi sana. Mtakopeshwa hata milioni 5 5, 10 10, mtafanya biashara kama mnajua. Sasa mnapo wasapoti wawezi, wanawapa shangazi zao yale maduka ya Kariakoo, wanazunguka wenyewe, anapewa mjomba, anapewa nani, nyie hampati. Lakini tunakapo wakamata hawa watu, na nyie zitawagusa zile hela, au utawekewa mfukoni, lakini tutaenda kuzikopa kwa masharti nafuu. Sasa kama wenyewe wanakopa bilioni 900 bila dhamana, fikiria Alafu mnakuja mnaanza kutushambulia sisi tunaowasaidieni. Hivi Mwijaku ni chawa, amepewa hela na maserikali kajenga gorofa kwa ajili ya uchawa. Wewe unatarajia atakuwa upande wetu? Hawezi. Jana yule Chief Godlove amepewa pesa na serikali ya kujifanya kwamba eti yeye ana umaarufu, anajulikana, eti anasema vijana acheni kuisakama serikali yetu inafanya vizuri. Kuua watu. Kuua watu. Maana tangu imeua wale 10,000 inaenda na ua tu kila siku. Huyo kijana wa Arusha kauliwa juzi tu, na mwingine mama wanambomolea nyumba analia, lakini watu wanaipiga marungu tu nyumba inakosaga. Ukiangalia sehemu inayobomolewa nyumba, sehemu yenyewe mazingira ni machafu mabovu kabisa, yani kiasi kwamba hayawezi kujengwa leo wala miaka 10 ijayo, lakini wanabomoa nyumba ya mtu. Kwa nini hata wasimuache? Siku plani yao ikikaribia watamtoa. Maana ukiangalia mazingira ya ile nyumba anapobomolewa yule mama, serikali haiwezi kuwa na mpango wa kupajenga hata miaka 10 mbele, hata 20. Kwa nini usimwache hata yule mama na umri wake afie tu kwenye nyumba yake? Alafu baadaye plana yenu mtakuja mfanye. Na wakati anaanza kuweka tofali la chini, yule aliyekuwa anasimamia pale ni nani? Wakati anaanza kuijenga, aliyekuwa mwenyekiti wa mtaa ni nani? Kwa nini msimkamate yeye amlipe faini yake? Kwa nini mnasubiria watu wamemaliza kujenga ndio mnabomoa? Wale wahusika wa siku ya kwanza kwa nini wasikamatwe? Waliotoa idhini? Kwa sababu hakuna mtu anaweza kujenga bila kupitia kwa mwenyekiti wa mtaa, serikali ya kijiji lazima. Sasa mnasubiri mpaka mama amekaa amezaa watoto wake, mnaenda mnabomoa nyumba. Hata mjamtengenezea mazingira ya kwenda kukaa sehemu nyingine, mnavunja mpaka vitanda vyake. Alafu mnajidai eti serikali sikivu. Hii serikali iko kimababe. Twende tuitoe kwa na sisi tutaitoa kimabavu. Jamani, mimi sikiliza. Leo nimeota ndoto. Naomba iwe kweli. Lakini nisiiseme sana. Maana ina ukweli kazuri sana. Ngoja nisiiseme tu kwa kuianzia mwanzo. Niiseme tu kwamba namna itakavyo ondoa hii nchi. Maana nikiisema kwa ninaposema wataenda kakamate watu. Yaani ni hivi. Yaani siku ukitokezea mkusanyiko mzuri wa watu na watu pale mkaenda pale kama watu kama ni 3,000 4,000, mkaanza kupigiana simu, jamani sogeeni huku, sogeeni huku, sogeeni huku. Pale Dar es Salaam peke yake tuko milioni 7. Wote tutakaohudhuria kama kutakuwa na mkusanyiko aidha wa kwao au wa sehemu yoyote, ukiwa na zaidi ya watu 3,000 4,000, tupigianeni simu, tutoke majumbani. Pigia simu vijana, pigieni simu, alafu pigianeni simu zile mvikalili vyote nani vya bodaboda, waambie watu wote, jamani tusogeeni sehemu kuna mkusanyiko wa watu, tupigiane simu kama walivyofanya wa Tunisia. Tupigianeni simu, toka ndani, toka ndani, sogea hapa, toka ndani, sogea hapa. By surprise, sio wala siku ya kupanga maandamano. By surprise, tupigianeni simu, tukubaliane, ili tutakapofika 10,000 hawana tena chao, hawana chao. Dar es Salaam na watu milioni 7, watu 10,000 kuwapata rahisi kama tukitumia mbinu hiyo. Tukifika 10,000 hakuna wa kuwatoeni, na waambieni hakuna wa kuwatoeni. Hamna mtu anaweza akaanza kuwafyatulia kama kuku, hakuna. Hakuna kitu kama hicho. Yaani hiyo hata dunia yote watakuja pale. Watakuja pale. Watakuja kutoa watu kwa nguvu pale. Hawawezi kufanya upumbavu huo. Hawawezi kufanya upumbavu huo. Hata siku ile ya tarehe ya mwezi 29, kwani walifanya vile wakati mlipokuwa wengi? Si walisubiria mlivyoanza kutawanyika tawanyika ile siku ya tarehe 30, 31. Lakini mlivyokuwa rundo pale walikuwa wanasubutu. Kwani walikuwa hawana risasi? Si walikuwa nazo. Lakini walikuwa wanaona hawa watu ni wengi sana. Walikuwa wanaona kabisa hawa watu ni wengi sana, tutawafanyaje? Lakini watu wangezidi kufika hata 10,000 20, wasingefanya tena pale. Na watu mlivyokuwa mmeshikilia moto manini, wasingefanya tena. Yaani tufanyeni juu chini, hata huu mwaka tufanye jambo la ajabu la kuwaonyesha hawa watu kwamba na sisi tuna mioyo, na sisi tuna damu kama nyie, na sisi tuna kila kitu kama nyie. Kwa nini mnatuua tu sisi? Tuwaonyesheni na nyie machawa. Nendeni mfungue live zenu muwatetee CCM. Sio mje mtutukane sisi. Nendeni mkawatetee CCM kwamba wanafanya vizuri, wanaendesha maisha vizuri. Kwa nini mnatumia kiki zetu?
Kwa nini mnatumia kiki zetu? Ina maana sisi tumeshaishikilia saizi nchi. Kwa namna hiyo tumeishika nchi. Kwa sababu kwa nini msijitegemee? Kwa nini mnatumia kiki zetu? Ukiona mnatumia kiki zetu, tumeikamata nchi na tutaikomboa. Kwa sababu si mmeikamata na nyie si mnacheza mchezo wetu, tutakwenda hivyo hivyo. Kwa sababu mmeferi kabisa kuitetea CCM. Hata kiongozi wa CCM akiitwa kufanyiwa interview na yeye bado anacheza mchezo wetu. Anashutumu kina Heche badala aitetee serikali yake, yeye na yeye anaingia kwenye mfumo. Dalili yake ni nini? Tunakwenda kushinda. Tunakwenda kushinda. Sababu kila mtu anacheza mfumo wetu. Awe kiongozi akiitwa kufanyiwa interview anacheza. Hawezi kuongelea ya CCM kwamba CCM imejenga mabarabara, CCM wanalipa kodi vizuri, CCM saizi maji yanatoka, umeme upo. Ongeeni hayo tuone kama mtaweza. Ongeeni hayo kwa sababu sisi si ndio tunayaongea hayo kwamba hamtoi umeme, hamtoi maji, mabarabara mabovu, nini. Sisi si ndio tunaongeaga hivyo. Na nyie si nendeni sasa mkayatetee. Kwa nini yeye mkija kutetea huku mnaua tu? Mkija mnaua tu. Mtu kaandika tu kwenye gazeti kwamba eti kaandika hivi kwenye gazeti eti tunahitaji katiba mpya kwa sababu katiba hii inampa mamlaka rais. Lifungiwe gazeti. Lifungiwe gazeti, halina maadili. Msigwa huyo. Sentensi hiyo tu kweli maadili kweli? Huu si ni ujinga kabisa huu. Yaani wao kisemwa kidogo tu kosa. Na sasa hivi basi wafungieni wote, hata waandishi wa habari. Si wanawapiga pini siku hizi. Wanawapiga pini. Kwa mfano kama yule aliyemuuliza kwamba unakubaliana na nani sijui kwamba rais anaweza akatoa msamaha kwa wafungwa nini waliokuwa wamehukumiwa uhaini, unakubaliana kwamba rais anaweza akawasamehe? Linaanza kujiuma of course anaweza kuwasamehe. Wana CCM wanasema kwamba kina Lema nani nani si walisamehewa na rais, unakubaliana na wana CCM wenzako? Oh, hapana, DPP wapi? DPP wapi wakati walisema kabisa rais ndo anasamehe, wewe unapinga nini? Angalia, yani wao kwa wao wanajibu huku na kujibu huku. Alichanganyikiwa pale, ni sijaiweka swali vizuri tu, lakini aliulizwa hilo swali akachanganyikiwa namna ya kulijibu. Na saizi watawachukia wale waandishi. Wanataka waandishi wawaulize maswali ambayo yanawafurahisha wananchi. Na nyewe waandishi shikilieni hapo hapo, pigeni maswali magumu. Hataki, acheni kazi. Nyewe waandishi acheni kazi, mkiona hataki swali gumu acha kazi. Maana Katambi akiulizwa maswali magumu anaanza kumfokea mwandishi. Wewe mwandishi anakuuliza umetumia kifungu gani kuzuia mikutano ya Chadema? Wewe mwandishi unajua mimi ni waziri wa mambo ya ndani. Unajua hilo? Unajua hilo? Unajua hilo nini? Ndiyo mimi naelewa, lakini katiba unayo mheshimiwa hapo. Hebu nionyeshe kifungu ulichotumia. Hiyo ndio kujibu. Angalia wanavyoteseka hawa watu. Kwa hiyo yule mwandishi ataonywa. Mkiona serikali imesema marufuku kuongelea mauaji ya Moshi 29, marufuku kuongelea ripoti ya CIG na ni marufuku kuongelea utekaji, ujue hakuna serikali hapo. Na haya mambo matatu yamezuiliwa bungeni. Kwa hiyo moja kwa moja, hata jana mmemsikia mwandishi kaulizwa mambo ya uuaji ya Moshi 29. Akajida, oh, hayo namwachia rais kwa sababu ametengeneza tume. Baba ametengeneza tume gani? Tiririka, nani mwenye kosa? Tiririka, nani mwenye kosa? Kama mnasema waandamanaji walifanya fujo, mbona kuna watoto 12 wameuliwa wakiwa na miaka miwili miwili na miaka 5 na wenyewe waliandamana? Jibuni hapo, mbona hapo mnafanya kigugumizi? Jibuni hapo. Hapo amjibu. Na je, kuna ruhusa ya kumpiga mtu bunduki akiwa amekupa mgongo? Maaskari mliopo hapo wekeni comment. Mtu kakupa mgongo kabisa, kuna ruhusa ya kumpiga bunduki na hana silaha, ameshikilia limti? Wewe una silaha ya moto? Tuambiane hapo kwenye comment mliopita jeshi. Maana mtu aliyekupa mgongo ni sawa na mtu ambaye amesalenda. Maana hana silaha. Aliyekupa mgongo ni sawa na mtu aliyenyoosha mikono. Wewe utapigaje risasi ya tumbo? Tena unafumua mpaka na tena ana mimba. Hiyo na yenyewe imekaaje? Hiyo imekaaje? Ili mtuambie kwamba mlikuwa mnatuliza ghasia. Ghasia utatuliza kwa mwendo huu? Tusikubali wa Tanzania. Yaani tuendeni tunaongea hivi hivi mpaka siku tuingie barabarani. Tusinyamaze. Tukinyamaza wanapata aweni. Sasa hivi wamebanwa.
Kama wameanza kuleta wawekezaji hadi wa Kongo, mjue kabisa choka mbaya. Wa Kongo, mara spika wa bunge sikaenda Algeria, si wapi Algeria kuna uwekezaji. Yaani nchi wanazoenda zote mafukara, yani hata kuzidi sisi wengine. Huko wanapikia makuni manini, ni vurugu. Sisi tuna utajiri mkubwa, tuna almasi, tuna dhahabu, sijui tuna nini. Mnakimbia Kongo. Kongo wenyewe na madini kuzidi sisi, lakini madini yao yote yametengeneza miji ya Ulaya. Hawajui chochote. Wanakula hadi matumbili, wanakula mapimbi. Uje uwalete huku kutafuta nini? Waje wawekeze nini? Wanakuja kuwafundisha watu kula pimbi na kunyoa. Kuja na uwekezaji wa saruni labda. Huu si ni ujinga huu? Eti uwekezaji, eti kilimo. Mkongo na kulima wapi na wapi bila kumpasi. Wakongo wanakuja kuwekeza kilimo. Aache kucheza indemoni, indemoni, aache hiyo, aanze kulima. Si wote mtachezeshwa indemoni. Ukishakula kumba tingisha, eti hao mmekuja eti kuwekeza. Mmekuja kufundishwa kuvaa masuruali ya bila kumpasi na kunyoa. Huo ujinga. Eti kilimo, eti sijui kilimo sina uvuvi. Huu si ujinga huu. Hii yote ngoja niwaambie. Hapa kwetu Tanzania tuna matajiri wakubwa tu ambao wanaweza wakawekeza kama hiyo waliotaka kuwekeza wa Kongo. Yaani wazawa wapo, wananyimwa hizo tenda kwa sababu serikali inaogopa kujua siri zao za wizi. Sijui mnanielewa sasa. Sio kwamba hao akina Dewji, akina Bakhresa hawezi kufanya hiyo kazi. Anaweza. Anaweza. Kuna matajiri huko Moshi, wale matajiri kibao huko Moshi wanaweza. Lakini kwa nini wananyimwa wazawa? Mnajua wananyimwa wazawa kwa sababu kuna ganji kubwa pale la wizi. Akijua mzawa ni rahisi kumkamatisha kiongozi wa serikali. Hiyo ndo sioni mimi sababu ya kuwaleta Wakongo waje wawekeze wakati tuna wazawa wanaweza kufanya hiyo kilimo, wa uvuvi, wazawa wangapi wanaweza. Mkatuletee Wakongo kweli? Mngekuwa mmesema kwamba tunataka kuwekeza upande wa saruni, tungekubali. Tungekubali Wakongo mtuletee. Au bana tunakuja kuwekeza namna ya kujikirimu. Tungekubali. Tungekubali watu waje wewe weupe. Hapo sawa. Wekeza upande wa kuja kujichubua au upande wa kuwaletea dawa ya mkongo mwe mnapiga miti. Waleteni wawekezaji wa hivyo wa kuwaletea vumbi. Si mnatuletea uwekezaji gani huo? Huo sio uwekezaji, huo ni dalili ya kufilisika nchi. Ndio maana mnaona benki saa zozote hazina hela nini network. Hapana, ni nchi kufilisika. Jamani, acheni. Scandinavia ilikuwa inaleta hela hapo Bongo, Norway, Sweden, Finland, Denmark, hizi nchi ogopeni, zilikuwa zinaipiga tafu mno Bongo. Tuombeni Mungu tu na tuzidi kusaga kunguni na seneta pige mlungu na hao, yani ombeni hivyo hivyo. Commonwealth na wenyewe wakija wafungie. Commonwealth wakija wadhibiti, kwa sababu Commonwealth wakija hakuna tena biashara na Kenya. Kwishne. Commonwealth wakiweka vikwazo, biashara ya Tanzania na Kenya ni kwisha, labda Kenya nao wajitoe. Zambia kwisha biashara, Malawi kwishne, sijui Zimbabwe, zote nchi zilizotawaliwa na Mwingereza uwepeleki kitu chochote Mtanzania pale, mtaenda tu kama kusalimiana. Masuala ya kibusiness kwisha. Hapo ndio utakapoona sasa vumbi, watu watakula vumbi. Mtaleta mpaka wawekezaji wa Djibouti watakuja, mwekezaji kutoka Djibouti watakuja Djibouti, Somaliland watakuja hapo kuwekeza. Sijui mnakuja kuwekeza Shababu. Ndipo mimi nakwambia nchi za Commonwealth zilizotuzunguka ndio hizo nilizozitaja. Kuna Malawi, kuna Zimbabwe, sijui kuna nini, kuna Zambia, Kenya, hizo nchi tu hapo. Hizo tu nchi kwanza tusipofanya nazo biashara ni kwisha. Kwani hao mawaziri si wanatambia kwenda kuuza mazao ya ndugu zetu huko Zambia wapi? Wanawadhulumu wakulima, si wanauzaga Zambia? Hapa unakuja hapa ma supermarket hapa ya Wapakistani, embe lembe la bongo kabisa limeandikwa Zambia, dagaa zimeandikwa, eti unamuuliza Muhindi anakuambia Zambia, Zambia maembe ya hivi. Wanaenda kupitishia mandege ya Zambia, vitu yanakuja, madagaa yanapitishiwa Zambia. Lakini pale Bongo mimi kuna mtu alikuja hapa na bamia Nyanya chungu, korosho alikuja hapa akapata oda, akarudi Bongo kule, walimnyima kibali. Lakini Zambia wanapitisha hawa hawa waziri Bashe huyu. Muhuni tupu. Maembe yapo hapa ya Bongo kabisa. Hata siku moja nitalinunua niwaonyeshe na dagaa. Lakini unaambiwa zinatoka Zambia. Kila kitu unaambiwa Zambia. Kongo Zambia, Kongo Zambia. Mengine unayaona kabisa ya nyumbani. Lakini wao wanafanya biashara hawa mawaziri wa kilimo. Lakini hawa nyie mmekaa tu majinga tu. Maparachichi. Unakuta limeandikwa nchi nyingine tu. Anyway, tutakuja kuongea lugha moja. Tuombeni tu hivi vikwazo vizidi. Wala nyie msiongee, kaeni kimya, si wanajidai eti oh, nchi sijui nini, hatutegemei mazungu. Hamtegemei wazungu. Kama mmeshindwa kutegemea wazungu, mnategemea Wakongo. Eti hatutegemei wazungu, wazungu mnaleta Wakongo wa nini? Saizi mnategemea Wakongo, kuna mtakula pimbi. Wakongo wanakula pimbi, kuna dadeki. Mbwa wanakula kabisa kama msosi, pimbi, mbwa, tumbili, yote vurugu tu. Kuja mle mama na matumbili saizi. Ni kweli, sio kwamba nasema uongo. Ingieni kwenye YouTube muone. Kuna watu wanafuga mbwa za nyama. Acheni wahehe hapo. Huko wanafuga mbwa za nyama, tumbili, pimbi wanapitia tu. Yaani wenyewe mradi tukawe kitu tu mradi kana nyama. Mafunza haya wanapiga tu yani madudu washa. Samahani mnaokula saizi. Najua unayekula saizi sore. Umeshaona? Ni kweli, sio kwamba nasema uongo. Ingieni kwenye, mimi naangaliaga ma YouTube manini wanakula mafunza manini naangaliaga. Mimi nazurura zurura sana. Mimi naangalia sana, yani machokola chokola sana, nikikwaga nimetulia, mimi kazi yangu vuruga vuruga tu ma YouTube Discovery nini, kusudi nipate cha kuongea. Nipate kuwa cha kuongea cha ka story fulani. Maana sitaki kukaa hivi hivi bila kuchokola chokola. Kwa hiyo Wakongo tunawajua wanakula mpaka funza. Leo wanakuja kuwekeza. Alafu utakuta li mtu limeandika nchi yetu ni huru, haitegemei mtu yoyote. Au Wakongo mmewaleta wa nini? Siku moja wamepiga picha na ka waziri ka Slovenia, eti Tanzania na Slovenia mambo shwari. Slovenia ni kama Dodoma tu kwa huku Ulaya. Matonya. Kwa hiyo kwa sababu mnaona ni weupe mnadanganywa na kina Msigwa. Sisi tunaokaa huku tunajua maombaomba wanaoiba kwenye maduka, wale waweziwezi wanaoiba ndio hao. Sasa wewe unaenda kuenda wewe eti mnawamzalilisha tu kiongozi wenu kwa sababu ya upumbavu wenu, mnampigisha tu picha. Mkimuona rais eti mambo shwari na Slovenia, nendeni mkaiangalia Slovenia yenyewe. Sidhani hata kama yuko European East Europe huko vinchi ambavyo vilikuwaga vimebomoka bomoka sijui nini Yugoslavia huko. Vilivyokuwaga kwenye jumuiya ya Yugoslavia vimebomoka bomoka hivyo, Slovenia sijui Serbia nini nini ni hivyo, Chechnya Govina, tunaenda kupiga picha na Chechnya Govina, unakuja unawaambia Watanzania eti mambo shwari, Tanzania anapata mwekezaji. Mwekezaji wapi? Mmepigwa pini. Hakuna kitu sasa hivi. Kubalini masharti ya Watanzania. Kubalini raia wanataka nini. Raia wanataka katiba ya Warioba ya kumpunguzia rais mamlaka. Haiwezekani rais amiri jeshi mkuu awe mwenyekiti wa CCM. Hatutaki upumbavu huo saa hizi. Amiri jeshi mkuu mwenyekiti wa CCM, hata manati hujui kuvuta. Hatutaki ujinga huo. Tunataka katiba mpya. Bunge lijitegemee, mahakama ijitegemee. Mnajeuri, mnapiga tu simu mahakamani, mfunge Lissu miaka 2, fanya hivi. Na saizi nimeona, nimesoma, nasikia Abduli kamwambia TIS, kamwambia CDPP, Lissu kesi iendelee, sijui. Ngoja tusubiri huo mchezo tuone. Wanamshawishi Lissu eti asilete mashahidi. Asilete mashahidi nini? Komaa pale pale Lissu. Aje kabisa Samia kizimbani, mnani Mpango na Majaliwa. Hao ndio mashahidi wake. Na ashikilie pale pale Lissu, hakuna kuacha hata akimfunga miaka 10. Maana wanataka kumfanyia figisu. Eti wameshikilia eti asilete mashahidi ili waifute kesi, ili wasipigwe ili asikate, asiombe nani? Asiombe fine. Na Lissu kuna trilioni za kutosha. Ana jopo la mawakili kule Ulaya wanasubiri hiyo kitu. Hiyo ndio wanaowaogopa. Sisi wanaogopa hapo. Wale mawakili walivyojipanga kule Ulaya.
Kwa sababu ngoja niwaambieni, mawakili wa Ulaya kesi haifungulii, Lissu haifungulii kesi kwenye mahakama ya kipumbavu hapa, anaenda kuipeleka mtoni kama lilivyopeleka lile likulima la Afrika Kusini. Mnakumbuka? Nani anakumbuka lile likulima la Afrika Kusini lilipeleka kesi mtoni likapitia ndege yetu moja? Nani anakumbuka hiyo? Likapitia ndege. Sasa Lissu anaipeleka kule dadadeki kule ukiwa kule awana nini? Kuna kiongozi Kikwete ana nini? Ana nyumba 2000 pale Denmark. Okay. Grrr, zimekwenda, tunafidia deni bado nani? Twendeni tena Norway huko. Norway nani? Abduli ana nyumba 7. Baba, grrr, tumepunguza deni. Ndio wanaogopa hicho. Ndicho wanachoogopa hicho. Kwani ule wa Afrika Kusini alipunguzaje deni lake? Si alikamatia ndege huko Holland. Ikabebwa. Yaani kitu kishajulikana ni cha Mtanzania. Tena mjulikane nyewe kwenye serikali. Ndio hicho wanachoogopa. Ndio maana hiyo kesi wanataka mama katoa msamaha ili isiwe kesi ya madai kwamba alisamehewa. Ndio wanachotaka. Wanataka wafanye kama Mbowe, eti amesamehewa. Na Lissu kasema mimi nataka haki yangu itokee mahakamani, si mmeanzisha kesi iishe. Sasa wao wanamkandamiza muda mrefu ya kusema asalenda, na Lissu anakubali kula maharage tu. Nani anaweza jeuri hiyo? Lissu akwambia mimi mpaka miaka 25 nitakaa. Lissu kasema hata miaka 25 nitakaa, lakini mpaka haki niipatie mahakamani. Sitaki kumsamaha wa rais. Sasa wao wanaogopa akitoka kwa mahakama atakata rufaa ya kudai madai ya zile siku 400. Na mahakimu si unajuaga waga wanadai si bilioni makesi ya hivyo, utasikia mtu anataka trilioni 2. Sasa hapo ndo kazi ipo, trilioni 2 kwa rege utaitoa wapi? Atakuwa anapitia ndege ikionekana wapi imekwenda, sijui nini imeenda, imeenda. Hivyo ndo wanafanyaga deni mpaka linaisha. Jamani, mimi nimemaliza kuongea. Kwa hiyo kama naongea mwingine, na si mnajua asubuhi siongeagi sana hapa wenyewe, nimevuta muda ndo nikaoge nitoke sasa niingie na mimi kwenye kibarua. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo, tuendelee na mjadala. Hosti, asante, na dada Leila, asanteni, na wengine hapo, nyama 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 upo, hao wengine siwaelewi. Nani Flowers, fungua mic basi. Wengine naona sura ngeni au mmebadili majina. Fungua mic.
Kasema mi Emi.
Sasa unaona walete kati. Na huyu she si sea, fungua mic. We.
Constable Kenya.